Mtazamaji, jina langu naitwa Alphonse Kusaga, mwandishi wa Wananchi. Hapa ni jijini Arusha. Leo ni siku ya nne tangu siku ya kujiandikisha uchaguzi wa serikali za mitaa kuanza, hivyo kumesaliwa tu na siku 6. Kwa hiyo wananchi bado wana fursa ya kuendelea kujitokeza kwa ajili ya kujiandikisha. Lakini katika jiji la Arusha, mkuu wa wilaya pamoja na mkurugenzi wa halmashauri ya jiji la Arusha wamefanya matembezi, ambao matembezi haya lengo zaidi ni kuhamasisha wananchi kujitokeza zaidi katika kujiandikisha katika daftari la kudumu la wapiga kura. Lengo zaidi ni kuchagua wale viongozi ambao watakao wataka wao pindi tunapofikia ile siku ya tarehe 27 ya mwezi wa 11 katika uchaguzi sasa wa serikali za mitaa. Kwa hiyo kumesalia siku 6 peke yake, lakini wananchi mbalimbali hivi sasa, kama uko nyumbani, kama unatutazama popote pale, ni wakati sasa wa kwenda kujiandikisha ili uweze kupata haki ya kumchagua kiongozi ambaye unataka wewe akuongoze katika serikali yako ya kijiji ama mtaa na kitongoji.
Nawasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mimi na machache ya kuwakumbusha wana Arusha. Vituo vyetu vya kuandikisha wapiga kura kwa ajili ya uchaguzi wa serikali za mitaa tarehe 27 viko vituo 462. Tumeviongeza vituo hivyo ili kuwafanya watu wa Arusha wasikae kwenye foleni kwa muda mrefu. Tunajua Arusha ni jiji la kitalii, jiji la biashara. Hatuhitaji wananchi wakae kwenye foleni kwa muda mrefu. Ndiyo maana tumeongeza vituo kutoka 154 mpaka 462 ili wananchi wasipoteze muda mwingi kwenye zoezi la kujiandikisha. Jambo la pili, mnapokwenda kujiandikisha mnapata fursa ya kuchagua mwenyekiti wa serikali za mitaa na wajumbe wake wale watano. Bila kujiandikisha hautapata nafasi ya kuchagua mwenyekiti wako wa serikali ya mtaa. Na niwaambie wananchi wa jiji la Arusha, uchaguzi huu wa serikali za mitaa ni tofauti na uchaguzi mkuu wa mwaka 2025. Wananchi mnachanganya. Zile kadi za wapiga kura za uchaguzi mkuu hazikupi fursa wewe mwananchi ya kwenda kumchagua mwenyekiti wa serikali ya mtaa. Niwaombe sana wananchi, niwaombe mjitokeze kwa wingi, mwende mkajiandikishe ili mpate fursa ya kumchagua mwenyekiti wa serikali ya mtaa wako. Pale unapolala usiku, ukiamka asubuhi, lazima uhakikishe kwamba kuna mwenyekiti anachaguliwa hapo. Na sifa ya kujiandikisha, uwe zaidi ya miaka 18, uwe mkazi wa mtaa husika, lakini mwisho uwe Mtanzania. Arusha oye! Mama Samia oye! Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, naomba sasa kwa heshima na taadhima nikukaribishe hapa mbele kwa ajili ya kutufungia matembezi yetu ya kuhamasisha uchaguzi wa serikali za mitaa na wananchi kujiandikisha. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, karibu sana.
Ndugu zangu, tuliamua kwa makusudi kabisa kufanya hisani ya matembezi ya amani tukiwa na mambo muhimu katika siku yetu ya leo. Jambo la kwanza, sote tunakumbuka kila tarehe 14 ya mwezi wa 10 kila mwaka tunaazimisha au tunakumbuka kifo cha mpendwa wetu hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere aliyeweka misingi imara ya taifa letu. Kama Watanzania lazima tukusanyike, tukumbuke mambo mema kabisa aliyolifanyia taifa letu ambayo mpaka dakika hii tunaendelea kuishi nayo, lakini yanaendelea kutuunganisha kama Watanzania. Rais wetu wa kwanza wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alifanya mambo makubwa mengi sana. Tumeshaongea, lakini ni vizuri tukakumbushana kwamba wakati anaingia alikuta taifa la Tanzania limegawanyika. Nikiwa na maana tulikuwa na zaidi ya makabila 120, lakini aliweza kutuunganisha. Leo hii Watanzania hatutambulikani kwa makabila yetu, bali kwa Utanzania wetu. Hili ni jambo kubwa sana, na sisi kama Watanzania tuna kila sababu ya kulipongeza na kulidumisha. Lakini rais wetu alituunganishia umoja wa Tanzania wote. Alipenda Watanzania tuwe wamoja, si Watanzania tu. Alikuwa na ndoto ya Afrika kuwa moja, na alianzia kuunganisha Afrika Mashariki. Tulifanikiwa, lakini kabla ndoto yake haijakamilika ya kuunganisha Afrika, rais wetu alitoweka. Lakini tuna bado ndoto na maono yake makubwa tunaendelea kuyaenzi na kuyaishi. Rais hakupenda rushwa, alipenda kila alichonacho washee wote wa Tanzania. Hakupenda kujilimbikizia, alipenda kuheshimu kila Mtanzania na alipenda kuheshimu uhuru wa kila mtu, uhuru binafsi wa kila mtu. Ndio maana Watanzania wengi tumekuwa katika misingi hiyo. Rais alichukia sana umaskini, ndio maana alikuwa anapambana sana na umaskini, ujinga na nini na maradhi. Haya ni mambo matatu, usipo yatafutia dawa unadumaza taifa. Ndugu zangu, nikianza kusema mambo mema aliyofanya rais wetu wa kwanza hatutaweza kuyamaliza, lakini yatosha kusema rais alitujengea msingi wa umoja, upendo na amani. Msingi huu bado tunauishi na hujawahi kutikiswa. Niombe sana na kuwataka sana Wanaarusha, chochote tunachokifanya tufanye ndani ya misingi ya mwasisi wetu wa taifa letu hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Tusikubali wala tusiwape nafasi watu wote ambao wanapanga au kutekeleza mpango wa kutugawa Watanzania. Tuwakatae na tuwakemee mchana kweupe, wala tusiwaonee aibu. Katika msingi huu wa amani, upendo na mshikamano, ndipo Watanzania tunatengeneza maisha, ndipo Watanzania tunatengeneza uchumi, ndipo Watanzania tunazidi kukua katika upendo na mshikamano kama ndugu wa baba mmoja. Niombe, najua katika kipindi hiki wapo watu wanaweza katoka ndani au nje ya nchi yetu kuja kutugawa. Watakuja katika miamvuli mbalimbali, lakini tukishaona viashiria vyovyote vile vya kugawa, vya kutawanyisha amani tulionayo, tuwakatae na tuwakemee wazi wazi. Ndugu zangu, thamani ya amani tulionayo hamwezi mkaijua kama hamjatoka kwenye mipaka ya nchi yenu. Vukeni tu nchi jirani mkajionee. Mtu hawezi kukupa chochote mpaka ajue wewe ni kabila gani au wewe unatokea mkoa gani. Sisi wa Tanzania hatujafika huko. Nilisema sisi ninaweza nikakutana na wewe nikakununulia bia hata nisikuulize jina lako. Lakini ninaweza nikakutana na wewe unapiga story nikaingia katikati, wala huniulizi wala sikuulizi, na story zikaendelea. Haya ndio maisha tunayoyataka. Lakini maisha haya yaende kukuza uchumi wa kila mmoja wetu. Na kwa nafasi hii nitumie nafasi hii kumshukuru sana Mheshimiwa Paul Christian Makonda, mkuu wetu wa mkoa, kwa kazi zake nzuri za ubunifu ambazo kwa kweli zinaleta tija kwa watu wa Arusha. Nilikuwa natoa mfano kwamba kuna mfanyabiashara mmoja amekuja kushukuru kwamba tukio hili la Land Rover Festival juzi jana ameweza kuuza mafuta ya bilioni 1, kitu ambacho kilikuwa hajawahi kutokea tangu afungue hiyo biashara yake. Lakini nendeni mkajionee kule kwenye viwanja vya magereza, wafanyabiashara wamevunja rekodi za mauzo na tumewapa nafasi bure. Kazi yetu ni kutengeneza nafasi au mazingira wezeshi Watanzania wetu Wananchi wetu wa Arusha watengeneze pesa. Hiyo ndiyo kazi tuliyoambiwa na rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan. Mambo haya huwezi ukayafanya kama kuna fujo wala vurugu, yanafanyika tu pale panapokuwa na amani. Niombe na kuwataka wote wa Tanzania na wakazi wa jiji la Arusha, tudumishe amani, tutengeneze maisha. Sisi tumeamua kuwapa kile mnachokitaka, kuwatengenezea mazingira ili nyinyi muweze kupata fedha. Tunasema bandika bandua, Arusha haipoi. Arusha oye! Vile vile nitumie nafasi hii kuwasihi na kuhamasisha wananchi wote ambao hamjajiandikisha kwenye daftari la orodha ya wapiga kura, jitokezeni mkajiandikishe. Tumebakiza siku 6 na zoezi letu linaanza saa 2 asubuhi mpaka saa 12 jioni. Mkurugenzi kasema tumeongeza vituo kutoka 154 mpaka 462. Yote haya ni kuwarahisishia Watanzania na wakazi wa jiji la Arusha wasipange foleni muda mrefu kujiandikisha. Lakini kwa mazingira ambayo tumeyaweka, unaenda kujiandikisha, dakika hiyo hiyo unarudi unaendelea na shughuli zako. Nitumie fursa hii kuwaonya na kuwataka wanasiasa na wote ambao watasimama majukwani wasituharibie amani ambayo tuko nayo. Wahubiri amani, wahubiri umoja, wahubiri mshikamano. Haya mambo ndio tunayoyataka kwa sababu yanaleta ustawi wa watu wetu kwa kuwaletea maendeleo. Lakini nitumie nafasi hii kuwaomba kuchagua viongozi wazuri. Ukichagua kiongozi mzuri, umechagua maendeleo. Ukijiandikisha na ukapiga kura, umechagua maendeleo. Lakini usipofanya hivyo, umefanya kinyume chake. Niombe sana nyinyi ambao mnataka maendeleo, nyinyi ambao mnataka Arusha yetu isonge na taifa letu lisonge, tujitokeze, tujiandikishe kwenye daftari la wapiga kura na hatimaye tarehe 27 mwezi wa 11 twende tukapige kura, tukawe sehemu ya kufanya maendeleo ya taifa letu. Zoezi hili la kujiandikisha kwenye daftari la orodha ya wapiga kura limeanza tangu tarehe 11 mwezi wa 10 na tunatarajia kulihitimisha tarehe 20 mwezi wa 10. Tumebakiza siku 6. Twendeni tukahamasishe watu wote ambao bado hawajajiandikisha wajiandikishe na wapate nafasi ya kupiga kura. Mkurugenzi wetu kasema kwamba sifa za mpiga kura, sifa namba 1 lazima uwe Mtanzania. Sifa namba 2 lazima utimize miaka 18 na sifa namba 3 lazima utoke kwenye mtaa husika. Tuombe sana na nyinyi mtusaidie. Wale wote watakaojiandikisha mhakikishe wanatoka kwenye mtaa husika, kwa sababu tukiruhusu mtu anatoka huko anatoka huko, watakuja kusababisha tupate viongozi ambao sio wazuri. Viongozi mnawajua, mtusaidie kusimama na kusimamia jambo hilo. Lakini la mwisho ni washukuru sana nyote mliojitokeza kufanya hisani ya matembezi kwa ajili ya kumbukizi ya kifo cha mpendwa wetu, rais wetu wa kwanza wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Lakini mliojitokeza kuhamasisha wananchi kujitokeza kujiandikisha katika daftari la orodha ya wapiga kura, na washukuruni sana. Tunajua mlikuwa na mambo mengi ya kufanya, lakini jambo hili mmelipa umuhimu mkubwa sana. Niwaombe tuendelee hivi hivi, tuendelee kuhamasisha sasa mpaka tarehe 20 ya mwezi huu. Nawashukuru sana sana sana. Nawaomba tukawe mabalozi wa amani. Na naomba ndugu zangu, najua watu wengi hawapendi taifa letu, wanatafuta kila sababu ya kuhakikisha kwamba wanatugawanya, wanatufarakanisha. Watakuja wageni kupitia kwenye miamvuli ya NGO, kupitia kwenye miamvuli ya taasisi mbalimbali. Watu hawa mkiwaona wana viashiria vya kutugawa, tuwakatae wala tusiwaonee aibu. Watanzania tumejengwa katika misingi ya undugu, umoja na upendo. Tusikubali mtu atugawe, kwa sababu likishatokea hilo, Sifa hii ambayo tuko nayo, amani ambayo tuko nayo itatoweka, na ikitoweka madhara yake mnayajua. Unaishi kama mnyama na tena sio binadamu. Mlishaona wale wakimbizi ambao wako kwenye makambi wanavyoishi. Unaamuliwa ule nini, utembee wapi, mtoto wako anaweza asome au asisome. Hayo sio maisha ambayo tunataka. Niombe na nisisitize, sisi ni Watanzania, tusikubali kugawanywa kwa misingi yoyote ile.